Mtazamaji hujambo na karibu katika Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Langu jina ni Hilda Swai, karibu. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Atobi Mohamed amesema kuwa zoezi la upimaji joto wa wananchi na madereva wa daladala pamoja na wasafiri wanaoingia mkoani hapo kutoka maeneo mbalimbali wametii agizo la serikali kutumia barakoa na vitakasa mikono hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inakabiliwa na ugonjwa wa COVID-19. Mwanahabari wetu Akrem Kumbata ana taarifa zaidi.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed amefurahishwa na mwamko wa wananchi katika mkoa wake kwa mwitikio mkubwa wa matumizi ya barakoa, vitakasa mikono pamoja na upimaji joto la mwili kwa madereva, utingo na watu mbalimbali wanaoingia katika mkoa huo. Ameyasema hayo mkuu wa mkoa wakati alipotembelea na kukagua vituo mbalimbali vilivyowekwa kwa ajili ya utoaji wa huduma hiyo ya upimaji joto.
Lakini zoezi letu hili la kuweka mageti na kuhakikisha kwamba kila anaingia mkoa wetu wa Kusini Unguja amepimwa joto, lakini pia amepewa maelekezo na miongozo kuhusiana na namna ya kujikinga na korona, ninaamini kuwa ni la mafanikio makubwa sana. Kwa nini naamini hivyo? Ni kwamba jana zoezi lilivyofanyika zaidi ya watu 5,000 waliweza kupimwa, magari ya abiria mbalimbali yalikaguliwa, lakini pia tuliweza kuchukua hatua za kisheria kwa magari ya abiria yapatayo 29 kwa siku ya jana. Na leo hii baada ya madereva na utingo wa gari hizi za abiria kuelewa, magari hayo mengi sana yamefuata utaratibu. Utaratibu wenyewe ni kuweka vitakasa mikono katika gari, kuhakikisha kwamba wanapakia abiria kwa mujibu wa idadi iliyoruhusiwa kisheria, lakini pia madereva na utingo nao kuendelea kufuata utaratibu wa kuvaa barakoa. Hayo yote ninaamini kuwa yameweza kuimarishwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini vile vile jitihada mbalimbali zinazofanywa na vijana wetu wa jeshi la polisi pamoja na wale wataalamu wetu wa afya, lakini mashirikiano makubwa ya wananchi walioyaonyesha kwa vitendo vimenipa moyo mkubwa sana na kuona kwamba mafanikio ya zoezi letu hili ni makubwa mno. Ninaamini kuwa kuendelea kwa zoezi hili sio tu kutatoa elimu na mwamko kwa wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja, lakini pia kutawakinga na maambukizi mapya ya virusi vya korona.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa wilaya Kati Bi Hamida Musa Hamisi amesema kuwa kuanzia leo hii wataweka geti katika kila mnada kukagua na kushinikiza kila anayeingia katika mnada huo anavaa barakoa kwa kujilinda yeye pamoja na wenzake wasipate maambukizi hayo ya korona.
Kama tunavyojua tunakaribia Ramadhani, kwa hiyo mahitaji ya watu kwenda kutafuta samaki yamezidi. Kwa hiyo leo tulikuwa na idadi kubwa ya watu Unguja Ukuu, kidogo ilitaka kuvuruga ule utaratibu wetu tulioweka, lakini tulikwenda tukaelekezana. Kulikuwa na maelekezo ambayo wengine wale wanaokuja wapya hawataki kuyafata, lakini kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tuliweka sawa hilo, na tumeacha kule kwamba mambo yanakwenda vizuri, mnada unaendelea na watu wako kwenye maeneo wanavyotakiwa kwa mujibu wa mazingatio ya afya. Lakini tulichokiona ambacho sisi kama wilaya na halmashauri tumejipanga tukifanye kwamba kwa kesho tuweke geti kuingia ndani ya maeneo yale ya minada mikubwa, tuhakikishe kila anayeingia huko atakuwa amevaa maski yake inavyotakiwa. Lakini pia swala la kuosha mikono na sanitizer hilo linafanyika, hatuna tatizo nalo, lakini tutasisitiza zaidi kwamba anayeingia kwenye eneo la mnada basi awe amevaa maski inavyotakiwa. Lakini pia kwa kuweka lile geti litatufanya tu control idadi ya wale watu wanaokuwepo kule kwenye mnada kwa wakati. Jengine ambalo tumeelekezana leo, kikawaida kwenye minada ya samaki huwa wanasubiri samaki wawe wengi alafu ndo waanze mnada. Sasa leo tumekubaliana pale kwamba hawatakiwi kusubiri samaki wawe wengi. Wavuvi wakija, akija wavuvi wawili basi hao wao wale wanaonadi wanadi waondoke, wasisubiri, manake kusubiri ndo watu wanaongezeka kwenye ile eneo. Lakini wakiwekwa watu watano, samaki wamekuja wanadiwe waondoke, wakija wengine wamekuja, hilo nalo litapunguza idadi ya watu kwenye maeneo ya.
Katika zoezi hilo la ufuatiliaji upimaji joto kwa wananchi pamoja na wasafiri wanaoingia mkoani humo lililoanza rasmi tarehe 21, wamebaini jumla ya watu 6 wamekutwa na joto lililopanda kwa siku ya tarehe 21 na 22, ambapo wamepelekwa kwa wataalamu wa afya kwa ajili ya vipimo zaidi. Akrem Kumbata, Dar es Salaam.
Shukrani sana Akrem Kumbata kwa taarifa hiyo. Na sasa tunaangazia taarifa nyingine. Wadau wa elimu nchini wametumia changamoto ya kukosa ajira kwa wahitimu kama fursa ya kuwafungulia milango wengine kwa kuwatafutia vyuo vya nje ya nchi pamoja na kuwapa ufadhili wa masomo ili watimize ndoto zao. Akizungumza na Mlimani TV, Anton Rogers Kabeta ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya University Abroad Representative inahusika na kushauri wanafunzi wa elimu ya juu pamoja kuwatafutia nafasi za masomo ya nje ya nchi, amesema kuwa taasisi hiyo imekuwa ikiangalia zaidi namna ya kuwashauri wanafunzi kuhusu masomo yao na kutoa ufadhili. Tupate taarifa zaidi.
Jina langu naitwa Tony Rogers Kabeta, mkurugenzi wa taasisi ya Universities Abroad Representative au UAR. Taasisi pekee hapa nchini ambayo imesajiliwa kama education consultant ambayo tunashughulika na kushauri wanafunzi wa Tanzania wanaosoma elimu ya juu nini cha kusoma na wapi kwa kusoma. Na hii tumezingatia zaidi hali ya unemployment, kutoajirika kwa wanafunzi walio wengi. Tumeona wanamaliza shule vizuri kwenye vyuo mbalimbali hapa nchini, lakini mwishoni mwa siku hawatimizi zile ndoto zao za kutaka kuwa na ajira au kujitegemea katika fani fulani. Kwa hiyo tulidhani kwamba tafiti zimeonyesha kwamba kuchagua masomo na nini cha kusoma ni kitu ambacho hakijatiliwa maanani au hatujakipitia kwa bahati mbaya huko nyuma. Kwa hiyo tunatoa career guidance kuanzia kijana kidato cha 4 mpaka university level. Taasisi hii tumefanya kwa muda mrefu kidogo. Tunawashukuru Watanzania kwa kutuamini na kutuheshimu, kwani mpaka sasa ndo nafikiri taasisi pekee yake ambayo inajihusisha sana na wanafunzi wa Tanzania kwenda kusoma nje kwa scholarship.
Tukiweka kando taarifa hiyo na sasa tunaangazia taarifa nyingine. Chama cha Wananchi CUF kimeunga mkono hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu matumizi ya tiba mbadala, huku wakiendelea kuwasisitiza wananchi kutosahau ushauri wa wataaluma kuhusu tahadhari za maambukizi ya korona. Akizungumza na Mlimani TV mapema leo, mkurugenzi wa habari CUF Injinia Mohamed Ngulangwa, ambapo ameendelea kutoa wito kwa serikali kuboresha viwanda vya ndani ili kutengeneza barakoa za kutosha. Tupate taarifa zaidi.
Tuko katika vita, na kwa vita hii na kwa upya wa ugonjwa huu ni kwamba silaha yoyote inayoweza kufikiriwa kwamba inaweza ikasaidia ama kupunguza makali au kutokomeza maradhi haya ni bora ikatumika. Lakini hili lisiwafanye Watanzania sasa wakaacha kufuata taratibu zile za kitaalamu ambazo tumeelekezwa pindi wanapohisi kwamba kuna maambukizi yoyote ya virusi hivi vya COVID-19. Na sisi CUF kama chama cha wananchi, ambacho tungependa kufanya ni kutoa wito kwa serikali kuhakikisha inahimiza viwanda vya ndani kutengeneza barakoa zilizo salama kwa matumizi ya binadamu, pamoja na kuhakikisha inapima zile barakoa ambazo ziko nchini zilizotoka katika nchi mbalimbali.
Mtazamaji, na sasa tunaangazia habari za kimataifa. Wakati mapambano dhidi ya milipuko ya virusi vya korona yakiendelea, mkurugenzi wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom ameyaonya mataifa kuchukua hatua zaidi katika kupambana na virusi hivi katika wakati ambao baadhi ya mataifa hasa ya Ulaya yaliyoathirika na ugonjwa huo yakianza taratibu kuruhusu kurejea kwa baadhi ya shughuli na kuondoa vikwazo. Mwanahabari wetu Damian Mnyikwa ana taarifa zaidi.
Tukianzia nchini Nigeria, rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari amemtaka jaji mkuu wa nchi hiyo awaachilie huru wafungwa ambao wamekuwa wakisubiri kusikilizwa kwa kesi zao kwa muda wa miezi 6 au zaidi kama moja ya njia ya kukabiliana na ueneaji wa virusi vya korona. Akinukuliwa na vyombo vya habari, Rais Buhari amesema asilimia 42 ya wafungwa 74,000 wamekuwa wakisubiri kusikilizwa kesi zao, hivyo kumtaka jaji mkuu wa nchi hiyo Awaachilie huru ili kupunguza msongamano wa wafungwa gerezani katika kipindi hiki cha kukabiliana na virusi vya korona. Rais Buhari ameeleza katika agizo lake hilo kwamba msamaha huo utawahusu wafungwa wanaokabiliwa na kesi ambazo sio za jinai, wenye umri mkubwa na wale wanaokabiliwa na maradhi mbalimbali. Nako nchini Madagascar, rais wa nchi hiyo Andry Rajoelina amezindua dawa ya mitishamba anayodai kuwa inatibu ugonjwa la COVID-19. Dawa hiyo ikizinduliwa kwa jina la COVID Organics imetengenezwa kwa kutumia mmea wa Artemisia ambao ni moja ya miti ambayo huchanganywa pamoja na mimea mingine ya Madagascar kama tiba ya ugonjwa wa malaria. Hata hivyo, shirika la afya duniani WHO limesema hakuna ushahidi kwamba dawa hiyo ni ya COVID-19, huku taasisi ya taifa ya tiba nchini humo ikionyesha wasiwasi wake juu ya ufanisi wa dawa hiyo na kuonya kuwa mitishamba inaweza kudhuru afya ya mtu kwani hakuna ushahidi wa ufanisi wake kisayansi. Na wakati baadhi ya nchi zilizokumbwa na mlipuko wa virusi vya korona zikitangaza kurejea kwa baadhi ya shughuli, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO Tedros Ghebreyesus amesema itakuwa ni kosa kubwa kuharakisha kuondolewa kwa haraka kwa vizuizi vya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona kwa sababu hali bado haijatengemaa. Amesema wakati mataifa mengi yakiwa katika siku za mwanzo za mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, nchi zilizoathiriwa mapema zinashuhudia wimbi jipya la maambukizi. Naye katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake maalum wa siku ya kimataifa ya mama sayari dunia siku ya jana amesisitiza umuhimu wa dunia kuungana katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Mbali na COVID-19, Guterres ametaja janga jingine kubwa ambalo ni tatizo linalokumbwa ulimwengu kuwa ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Nikiripoti habari za kimataifa, mimi ni Damian Nehemia Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, habari hizo za kimataifa zinatupeleka moja kwa moja katika mapumziko mafupi. Tukirejea tutaangazia habari za michezo na burudani. Jina langu ni Hilda Swai na kusihi salia nami.
Tangazo. Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao, yani online. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Masomo yanatarajia kuanza mapema vyuo vitakapofunguliwa, na ili kujiunga, waombaji wanatakiwa kuingia kwenye website ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hekima ni uhuru.
Mtazamaji, tumerejea tena kutoka mapumziko mafupi na sasa tunaangazia dira ya michezo kimataifa. Watendaji wakuu wa michuano ya UEFA Champions League wanakutana leo hii kujadili mustakabali wa kuahirishwa kwa ligi mbalimbali huko barani Ulaya ama kuendelea kwa ligi hizo licha ya uwepo wa ugonjwa wa corona. Mwanamichezo wetu Akrem Kumbata ameangazia taarifa hii.
Watendaji wakuu wa michuano ya UEFA Champions League wanatarajia kukutana leo hii na kujadili athari ambazo zinatokana na janga la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona. Kamati hiyo tendaji inakuja na tamko la mwisho la ligi mbalimbali kuahirishwa ama kuendelea kutimua vumbi kipindi tu hali itakapokuwa imetengamaa, yaani kupungua kwa visa vya ugonjwa wa korona. Kutokana na kusubiriwa UEFA ambao ndio wataenda kuamua hatima ya wanachama 55 pamoja na FA na SFL, kutokana na kila chama katika mpira wa miguu huko Ulaya huongoza mapendekezo yao na uamuzi wao. Na ikumbuke kuwa siku ya Jumanne UEFA walisema kuwa siku ya Alhamisi ndiyo leo mambo yote yataenda kutangazwa.
Na tukielekea kwenye tetesi za usajili, hatimaye klabu ya Paris Saint-Germain PSG imekubali yaishe juu ya mshambuliaji wao raia wa Brazil Neymar Jr kuondoka klabuni hapo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 anatakiwa kwa udi na uvumba na klabu yake ya zamani FC Barcelona, na ili aweze kukamilisha dira kujiunga na miamba hiyo ya Hispania, Neymar anapaswa kukatwa kiasi cha pauni milioni 26. Paris Saint-Germain PSG wameamua kufanya jambo la kipaumbele kuhakikisha mchezaji wao kinda mwenye umri wa miaka 21 raia Ufaransa Kylian Mbappe anasalia katika klabu hiyo msimu ujao, na tayari mazungumzo ya kumpatia mkataba mpya mchezaji huyo yameshaanza licha ya uwepo wa changamoto za kushuka kwa uchumi ndani ya klabu hiyo uliosababishwa na mlipuko wa virusi vya korona. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 na mmiliki wa klabu ya Inter Miami ya huko Marekani David Beckham amefanya mazungumzo na uongozi wa klabu ya Real Madrid kuhusu uwezekano wa kumsajili mshambuliaji wa klabu hiyo raia wa Colombia James Rodriguez. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 amekosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha kocha Zinedine Yazid Zidane Zizou, hivyo amekuwa akihusishwa na klabu mbalimbali zikiwania saini yake, lakini David Beckham naye ameona kuna uwezekano wa kumtoa mchezaji huyo aliyeng'ara katika michuano ya kombe la dunia. Na mlinda mlango wa klabu ya Liverpool Loris Karius mwenye umri wa miaka 26 anajiandaa kujiunga na Wolverhampton Wanderers kwa mkopo msimu ujao. Karius yuko mbioni kusitisha mkataba wake wa miaka miwili ya kucheza kwa mkopo kwenye timu ya Besiktas ya huko Uturuki na kurejea Anfield mapema baada ya mgogoro kuhusu kutopata mshahara wake. Niliyekuandalia Dira ya Michezo Kimataifa, Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, Dira ya Michezo Kimataifa ndiyo inatutamatishia Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Nikushukuru wewe ambaye umeweza kuitizama Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Jina langu ni Hilda Swai, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa heri.